Kampeni za mrengo au muungano wa Kenya Kwanza ni kwamba naibu rais William Ruto na brigedi yake ya Kenya Kwanza wamedokeza uwezekano wa kuwafungulia mashtaka baadhi ya wandani wa rais kwa kile wanachodai ni kusimamia ufisadi na kuteka nyara serikali ya mwananchi. Ruto akidai vita dhidi ya ufisadi vinavyoendeshwa kwa sasa vinalenga watu fulani wanaotofautiana na rais. Hili linajiri wakati Ruto amefungua ulingo mpya wa masumbwi kati yake na bosi wake Rais Kenyatta kuhusu utendakazi wao. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi anatuarifu zaidi.
Siku ya kwanza ya ziara ya naibu rais William Ruto katika kaunti ya Meru ilimpeleka katika maeneo ya Tigania na Igembe kuwarai wakazi kusimama na azma yake ya urais.
Watu wa Lare nione.
Hii ikiwa siku ya tatu ya siku nne za ziara yake ya eneo la mashariki mwa Mlima Kenya, ambako hadi sasa umaarufu wake kisiasa umesalia juu. Ruto akiendeleza vita vyake na bosi wake Rais Uhuru Kenyatta, wakati huu akikiri pamoja na kikosi chake cha Kenya Kwanza wataanzisha uchunguzi wa kina kwa wote ambao wamenufaika visivyo kwa kujipa zabuni za serikali na kutajirika.
Nyinyi mko na wasiwasi kubwa kwa sababu tumesema mambo ya state capture. I want to tell you, my friends, if you are genuine about the fight against corruption, those who are engaged in corruption wanakunywa maziwa yetu, lakini wale wanafanya state capture wameiba ng'ombe yetu na wanatuuzia maziwa yetu.
Ati sisi tumesema tutastaki Uhuru Kenyatta. Unless they are telling us Uhuru Kenyatta has executed state capture, then they are on a wrong path, because we believe Uhuru Kenyatta as our leader has done well, except that for the last few years of his administration, a few people have captured the state and misused his name to destroy the economy of our country.
Miaka 4, you have not had a single cabinet meeting until this year when you went to sanitize all the state capture things that you have led under this government.
Kulingana na Ruto, wapo watu kadhaa karibu na rais ambao wamenufaika pakubwa na uwepo wa Rais Kenyatta uongozini, haswa baada ya kutemwa kwake, na kila wanapotangaza vita dhidi ya ufisadi, walengwa wamekuwa wanaomuunga mkono.
Ni vita kati yenu na wale mnashindana na wao. Sisi tumesema vita yetu ya ufisadi ni tumeweka katika vitengo ambazo zinahusika na vita ya ufisadi.
Wamewataka wapinzani wao wakuu katika mrengo wa Azimio One Kenya wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta kutojihusisha na manifesto yao, wakisisitiza ni mkataba wao na Wakenya.
Nataka nimwambie rafiki yangu rais, usikuwe na wasiwasi na ile manifesto nimelaunch. Don't worry, my friend, I will make sure this country goes forward. You know the capacity I have.
Wale wengine manifesto yao ni maneno ya kufurusha wana bodaboda na wana motuba na wale wanabiashara wa chini.
Uhuru Kenyatta needed men to vote for him and women to vote for him. The characters who are pretending they are defending him now, they were nowhere. Nyinyi ndio mulikuwa mnataka Uhuru Kenyatta apelekwe Hague.
This mountain inafikanga pale, imebaki wiki 5, tunaamua kura zote hatugawi. Na saa hii mlima imeongea, imeamua kura yote ni ya William Samoei.
Kwa naibu wa Rais William Ruto na kikundi chake cha Kenya Kwanza, ziara yao ya Mlima Kenya inanuia kuregesha umaarufu wowote ambao Azimio One Kenya huenda imepata katika eneo hili, huku akisisitiza yeye ndiye kiboko chao na atawasaidia pakubwa kuhakikisha miradi yao yote hapa imekamilika. Kennedy Mureithi, NTV katika eneo la Lare, kaunti ya Meru.
Na wakati huo huo, mrengo wa Azimio la Umoja hii leo umeimarisha kampeni zake katika ngome za Raila Odinga eneo la Nyanza, ambapo Raila Odinga amewarai wakazi wa Homa Bay kujitokeza kwa wingi na kumpigia kura Agosti 9 mwaka huu. Wanaazimio wamemkemea naibu rais William Ruto kwa wanachodai ni doa la ufisadi katika kambi yake, wakisema hawezi kuaminiwa na rasilimali ya umma. Melita Oletenges na mengi zaidi kutoka Homa Bay.
Kwa
Siku nne mtawalia, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameongoza kampeni katika ngome yake ya Nyanza, huku akizuru kaunti za Migori, Nyamira, Siaya na Homa Bay. Hii leo kaunti ya Homa Bay, wandani wa Raila walimkashifu vikali William Ruto kwa madai ya kuivuruga serikali ya Rais Kenyatta, na Ruto kunukuliwa akidai kuwa karibu amzabe kofi Rais Kenyatta baada ya rais kuonekana kukata tamaa baada ya ushindi wao kutupiliwa mbali na mahakama na kusababisha marudio ya uchaguzi.
Anasema urafiki yake ilizorota wakati baba alifanya handshake. Uongo mtu. Leo tumesoma 2017 alikuwa na nia ya kupiga Uhuru makofi, si walikuwa wamekosana? Hii mambo ingine si ni udaku.
Kenya, mtu ambaye anaweza piga president kofi, mnaweza chagua yeye? Yeye kama anaweza sema ati anaweza piga Uhuru kofi, atafanyia nini raia wa Kenya?
Mtu ambaye wako na impunity mpaka anataka kupiga rais wa Kenya kofi, jamani.
Mimi ninataka kukushukuru baba, kama si wewe kushikana na Uhuru Kenyatta, Uhuru mwenyewe angekuwa mahali baya sana.
Raila Odinga kwa upande wake amesema kuwa yuko tayari kushindana na Ruto katika uchaguzi ujao na wala matamshi ya Ruto yanayomlenga katika kampeni zake hayatomtikisa kamwe, huku akisema kuwa Ruto ana doa la ufisadi.
PricewaterhouseCoopers walifanya uchunguzi, ikadhihirika ya kwamba hiyo mahindi ilikuwa inauzwa chini ya amri ya waziri wa kilimo wakati ile. Ndio sababu mimi kama waziri mkuu nilimsimamisha Ruto kazi. I suspended him. I suspended him. Nyinyi mnaweza kuelewa, lakini Bwana Kibaki alikuja akamhurumia yeye.
Viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja wamewarai wapiga kura eneo la Nyanza kuzingatia kuwachagua viongozi wa ODM eneo la Nyanza ili kumpa Raila Odinga ushawishi mkuu ndani ya muungano huo na katika siasa za kitaifa.
Kama mnataka baba aongoze hii nchi kwa njia mzuri bila wasiwasi, tafadhali mtume jeshi yake tena waende bunge mara ya pili. Hiyo tumemalizana.
Huku ubabe wa kisiasa ukionekana kushamiri Homa Bay kati ya mbunge wa kaunti Gladys Wanga na aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero, wandani wa kinara wa Azimio Raila Odinga wameonekana kumpigia debe Wanga.
Na huyu Gladys Wanga akipambana na wanaume kule bunge, anapambana na wanaume, anapambana na nini? Na anang'arisha sura na historia na jina la Homa Bay, si namna hiyo?
Baada ya kukita kambi katika ngome yake ya Nyanza kwa siku nne mfululizo, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ana matumaini kuwa ziara yake itazaa matunda debeni, huku akimsuta naibu rais William Ruto akisema kuwa ana doa la ufisadi. Melita Oletenges, NTV, nikiwa kaunti ya Homa Bay.
Naam, shukran sana Melita Oletenges. Mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka mapumzikoni na rejea na taarifa zaidi, usiende mbali.